Moja, wanazuoni, mashekhe, maulama wamekaa sasa, wapo katika kupeana zaidi wafahamu qadar, qada na qadar. Shehe anampea mashekhe mwenzake, amepewa zawadi ya tofaa, anaambia hili tofaa nimeandikiwa hasa nile mimi. Yule jamaa shekhe mwenzie akamjibu kwamba hilo tofaa yawezekana umeandikiwa wewe au ameandikiwa mtu mwingine. Akamwambia, shehe, tofaa simelikamata mwenyewe ile hapa nalo nataka kulila mimi hapa sasa hivi. Akamwambia bado hujalila. Bado hujalila, umelikamata mkono, hujalila bado hilo. Kwa yawezekana wewe ndiye ambaye umeandikiwa ulile au kuna mwingine. Kwa sababu kulikamata mkononi kulimiliki sio kama umeandikiwa ule wewe. Yawezekana umelimiliki kwamba sasa umeandikiwa ulimiliki wewe, lakini kulitumia pengine si wewe bado. Haya ni kila itakuwa vipi? Itakuwa ndio hivyo hivyo. Shekhe akalipasia kwa mtu mwingine, naye akaleta maelezo yale yale ya mwanzo, kampasia mwingine, akatokezea mtu ambaye si katika wale, ambaye yeye ana shida kubwa sana, anahitaji msaada, ana njaa kali, hali yake tete. Akaomba kwa wale mashekhe kwamba asaidiwe chochote hapa aende akale, na wale mashekhe hao hawana chochote, wakasema labda tofaa tamsaidia, sina kitu. Kwa hiyo akapewa tofaa, ndio akalila pale pale mbele yao, na akalimeza kweli ni mhitaji. Akasema naam, Allah fil azal, huyu ndo alikadiria kula tofaa hili, sio wala mwingine yote. Subhanallah. Waislamu, hii ni ilmu muhimu sana ambayo tuifahamu ili tutulize imani zetu. Tukiumba katika maeneo kama haya tunakosa nguvu, na tunakosa nguvu ya utendaji, na mwisho wa siku tunakosa malipo sahihi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuamini qadha na qadari, hii ni jambo la msingi na msingi mkubwa wa imani. Muumini anatakiwa aamini hivyo. Wa'lam anna ma asabak lam yakun liyukhtiaka wama akhtaaka lam yakun liyusibaka. Tambua we kijana, hadithi ya Mtume, tambua kijana, lile ambalo limekupata halikuwa likukose na lililokosa halikuwa likupate. Chukua jitihada yako kadiri vile ambavyo Allah amekuelekeza kupitia Mtume Muhammad sallama, vyovyote itakavyokuwa, basi amini, tuliza moyo wako hapo. Juzi nimepata dharura kubwa sana, nakimbilia kuchukua kitu niwahi kabla usafiri hujaniacha. Nikapita pahala nikaona mzigo huu mzito, nikienda nao kule utanichelewesha, bwana unishikie mara moja na kwenda, alafu ndakuja kuchukua. Yule bwana akaukamata ule mzigo, mimi nimeenda kule nyumbani, narudi napita pale, jamaa kashafunga duka, kaenda wapi? Ameenda zake msikitini. Kuondoka bila mzigo haiwezekani, usafiri unanisubiri kule. Nimekwenda kule, jamani, mzigo wangu umecheleweshwa mpaka nikauchukua mara nyingine tena. Hatukusubiri tena kwa sababu tumechelewa sana, sisi tunaondoka. Sasa mwingine utajenga chuki kweli kweli, utafoka sana. Yule bwana sikumwambia kwamba bwana wewe vyovyote iwavyo usiondoke mpaka atakapokuja. Sikumwambia hivyo, na kuja atakuja kuchukua sasa hivi. Yeye amekisia muda wa swala, pengine shekhe ataingia msikitini na mimi ngoja nikasali kabisa, kakisia hivyo. Kwa hiyo sasa akaufungia, kaenda msikitini karudi, lakini wakati huo usafiri shanda zake, nimekwenda nimerudi, nimekuja tena kwa mara nyingine, bwana mzigo wangu safari sijaondoka. Sikuplani kwamba iwe hivyo, lakini nimesogea, nimesahau kitu ambacho sikutarajia kwamba nimesahau. Lakini natazama sikio, inabidi nirudi nyumbani. Urudi mzigo nilikuwa nao mzito, kwenda nao utanichelewesha, ninaweka nirudi niuchukue, jamaa shafunga duka shaondoka. Qadha na qadari. Kwa hiyo usijenge hamasa wala hasira. Kauli yako moja tu, qadarallahu ma shaa faala. Allah shakadiria alivyotaka limeshakuwa. Kwa hiyo subiri tena njia nyingine, pengine ile gari ilikuwa wewe si kheri yako, lakini hujui, unaona kama ndio ushakosesha tu, si kheri yako, kumbe ndio maana Allah akakuepushia, subiri usafiri mwingine. Hakadha.
Ndio mambo yanavyoendeshwa na Allah katika ulimwengu. Huwa mudabbir, muumbaji na ndio mwendeshaji. Muislamu, kaa katika maeneo hayo, tulia katika idara hiyo, utafanikiwa sana, utajisikia na furaha sana katika maisha yako haya. Utakwenda mbele ya Allah hali ya kuwa umekumba thawabu nyingi sana na umeridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.